Itakuwa na sura ya Kristo,
Na namba ikethia ya Kristo.
na ile namba itakuwa ya Bwana Yesu.
Kwou ndikethia nina thina.
Sitakuwa na shida kabisa.
Nundu ona yila tusoma undu wa muminukilyo.
Na wakati tulikuwa tunasoma juu ya mwisho,
Twe andu ala makengekaa
tunaambiwa wale wanadanganyika
na ala monekie mokengeka
na wale walionekana wakidanganyika
ni ala monekie mena namba
ni wale walipatikana na ile namba na ile sura ya ule mnyama.
na sura ya ila nyamu. Na kila twamanyie sura yake
Na wakati tuliwa sura yake, tulihama kwake.
nitwaumie kwake. Nundu twethie sura yake ni kumenana,
Yaani tulipata sura yake ni kuchukiana, ni kutukanana, ni kuchekeleana, ni kudharauliana.
ni kuumana, ni kuthekana, ni kuvuthania. Twacha sura isu tumienda.
Tukasema hiyo sura hatutaki kamwe.
Ubwani ugweta ndeto isu andu ma Ngai.
Yaani Ufunuo ikitaja maneno wateule ili tusije kukaa kwa giza,
Nikana twikekale kivinduni. Aiti ni namba ya mundu.
ni namba ya mtu,
Na isu niyo ndeto ya Ngai yumacha nthini wa mundu.
na ile ndio neno la Mungu inatoa ndani ya mtu, inatoa namba ya ile mtu
Yumacha namba ya mundu. Ikana ikie namba ya ungai.
ili weke ile namba ya uungu,
Nikana undu ungai ndukasililwa.
ili uungu sio kuhukumiwa, iwe hakuna hukumu, sababu umesharika na namba ya mwanadamu imetolewa ndani yako.
Withie kwitwila. Nundu nuchaitwe. Na namba ya mundu ni yumitwe nthini waku. Na asomi mewasoma hii.
Na wasomi wakaambiwa someni, wenye kufundisha wakaambiwa fundisheni watu.
Amanyisha mewabundisya andu. Lakini andu ni matembete ndua na ndua.
Yaani watu wametembea vijiji na vijiji,
Nikana mabundisya andu babuko kwatwika namba.
yaani hivi wafundisha vile itakuja kuwa namba,
Na amanyi mabundisya kila muthemba wa umanyi.
na wenye hekima wakafundisha vile wanajua.
Lakini Paulo ethwa muvuthu muno.
Yaani Paulo akawa mwepesi, akatupatia ufahamu.
Atuthaithya umanyi. Atwia nundu mutesi kana ala mekalaa nthini wa mwii.
Yaani wakumgambia chamjui ya kwamba wanaishi ndani ya mwili hawatapata ufalme wa Mungu, sababu wako na chapa ya mnyama.
Mekanga ya usumbi wa Ngai. Kitumi mena chapa ya nyamu. Muvinganisya wa Ngai.
Yaani mwenye yule mwenye kusema, yaani mwenye kupinga ule uwezo wa Mungu, yaani si rahisi.
Muvinganisya wa utonyi wa Ngai. Ngai ti rahisi. Kila twetelete no kindu kimwe.
Kile tunasubiria ni kitu moja,
Ni kana usumbiko wothe utungianie vandu vamwe.
ili ule ufalme wote uletwe pamoja na upeane hukumu ndani ya ukoo wa waombaji.
Na unengane authority. Mwikalile wa boyi. Lakini Biblia yacha ala melika mbangani no ala methwa chapa.
Yaani maandiko yanasema wale wataingia kwa hatari na wale watakuwa na ile harama.
Lakini ndeto yokite tuthaje kwitana.
Yaani maneno nakuja tufungane mapema,
Nikana kwikethi utuku kwitu.
ili kusia kuwa na usiku kwetu, ili kuwa mchana, ili tujie tukajidanganya watoto wa Mungu.
Nikana kwithiwe muthenya. Nikana tukengeke mwana wa Ngai. Ukwasya ningukia ndikese kuthoa.
Yaani nsije naogopa nisije nikanunua, ili naogopa nisichukue kitambulisho, ninaogopa nisichukue KRA, na naogopa ile hekima inakuja.
Ningukia ndikose kivande. Ningukia ndikose KRA. Na ningukia bui bula bukite bwa muminukilyo. Nendo thama nduani cia tauni.
Yaani tuame katika vijiji ya mijini, hata tuende tukakae huko mjini huko Risabu, ili tuogope namba.
Twitwaa kuu tukekala na kuu reserve. Nikana tukie namba. Naku wi muumani.
Wewe ni mwenye kutukana, wewe unachukiana,
Wi mumenani. Wakua namba uthiawa kithekani.
wewe unabeba namba unaendelea msituni,
Nikana muthenya wa mwisho uke kusililwa kithekani.
ili siku ya mwisho hukumiwe huko msituni.
Tukile ituthawe Kristo.
Yaani tuamkeni tumlaki Kristo, yaani tumlaki Kristo,
Tukile itwelekele Kristo. Nikana mundu wa tene ndakoneke kwitu.
ili mtu akale asionekane ndani yetu, sababu ndiye anaitwa mtu wa mwili, na yeye ndio namba katika Mwanzo.
Nundu niwe witawa mundu wa mwii. Na niwe namba mwambililioni. Undu mwanzo yalitie thanthatũ.
Kama kipira Mwanzo imeanza imeongea 6,
Na keli ikaja thanthatũ.
ya pili kasema 6, ya pili ya tatu kasema 6,
Na katatũ ikaja thanthatũ. Nikana mwambio yukungamie we mwene.
ili Mwanzo kusimamia mwenyewe,
Na mwikeli ungamie mukalalia wa Yesu.
ya pili isimamie mwenye kubishana na Kristo.
Na ndi mwegwa kwikiwa kiyani kya mwaki.
Na mnasikia kitiwa katika ile shimo la moto.
Na katatũ yungamie authority.
Ya tatu isimamie hukumu, yaani ule mnyama ni utawala, na Kristo hajatufungue.
Nyamu na usumbiki. Na Kristo akatuthache. Nundu ivinda kila kwa ikiku kyambe.
Wakati kulikuwa na kifo cha kwanza, ilikuwa inapatiana hukumu,
Kyanenga nayo ukumu. Nikanala bakathayuka kikundi kyambe.
yaani wala watafufuka katika kifo cha kwanza, yaani kifo cha pili sisipate nguvu.
Kiku kya keli kikona vinya nthini wa andu asu. Niki andu ma Ngai tutamanya siri ino.
Mbona tusijue ile siri na imeletwa kwetu
Na yetetwe kwitu. Nikana tuge muti wa thayu.
ili tukule mti wa uzima, tule mti wa uzima, tuishi milele na milele.
Tuge muti wa thayu. Tukatwa thayu tene na tene. Isu yo siri ya usumbi wa
Hiyo ndio siri ya ufalme wa mji wa mbinguni, na hivyo ndivyo kunahitajika.
Na iko kukwendekana. Anake ma muthemba usu.
Vijana wa namna hiyo, wale wamekula ule mti wa uzima, wazee wale wamekula ule mti wa uzima, hakuna kitu naweza wasumbua.
Ala magite muti wa thayu. Atumia ala magite muti wa thayu. Vai kindu kiumatia.
Ona usumbi woka wa muthemba uu.
Hata ufalme ukija kwa namna gani, hata mtandao ukija namna gani, sababu amejivika kwa kivuli na akakula matunda ya mti wa uzima.
Ona teknology yoka ya muthemba uu. Nundu ivithite nthini wa munyi na ikaya matunda ma muti ma makatua thayu na makatua thayu tene na tene.
Yaani wataishi milele na wataishi milele milele na milele.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nacho tuseme
Kwa hivyo ndugu, na tuamkeni ili kuonekane kunyenyekea ndani yetu, kuonekane ushirika wa kweli, yaani tushirikiane soteni, yaani kama watu wa Mungu.
ikana kuoneka winyivyo nthini kuoneke ngwatano tukwatane ithyonthe ithyonthe ta na vala be toa ikanisa kina kwina tumenyi
Yaani pale tumeambiwa kanisa iko na wenye kujua ama wajuaji,
ina
Tundoti.
yaani pale kuna mandoa ndoa ndoa,
twikale nthi
tuketi,
twatie uni tukethia umbano
yaani tuseme kesho tutakuwa mkutano,
etu tutavyei mathina mauma ava
yaani tuambieni wasichana mashini inatoka wapi?
iveti mathina meva
Nyinyi akina mama shida zinatoka wapi?
anake thina wiva atumia thina wiva
Nyinyi vijana shida ziko wapi? Nyinyi wazee shida iko wapi?
ikanisa niwage avo
Yaani kanisa ni ya waombaji, tupatiane hiyo kazi kwa waombaji.
tumanenge wia usu lakini twambite ukwata thina
Yaani mwanzo tupate ile suluhisho, yaani tupate ile mnyama anatuua, tuende tukastaki kwa Mungu.
tukwatie kila kiututhya tukisikate kwa Ngai. Kanisa wa Ngai usiaya atumia ala mailite usiaya anake mailite usiaya iveti na etu.
Yaani kanisa la Mungu ni sawa, wazee wale wanastahili, isee vijana wanastahili, na akina mama wasichana wanastahili.
Haleluya. Isu yoneke kundu kwonthe ni kana mutwano wa Kristo woneke andu.
Haleluya. Yaani Bwana siku ipatikane kila mahali, ili harusi ya Kristo ionekane, ipate watu.
Kenda na mwisho.
Mwisho 9.
Temani ni tema, temani temasia.
Hiyo ni lugha.
Wamboraiga ni marekebishe.
Sauti inasema wabadilishe.
Muraika uria wari kugurirwo.
Kama yule malaika alikuwa katika ufunuo,
Erirwo ruo kana ya rugari.
aliambiwa kuwe moto ama kuwe baridi,
Agatuo imekanwini ka Jesu.
asije akatemwa atoka katika kinywa cha Bwana Yesu.
Arame kwiwa ni marekebishe.
Wale wanasikia ni warekebishe,
Nekita uria roho kumatha.
wafanye vile Roho atawaamuru.